Asante ndugu mtazamaji wa JTV, karibu tena katika kipindi chako pendwa. Utakuwa nami James Shukuru Mwepelwa. Mada mjadala uliopo mezani hapa pamoja na kijana, niko na Thomas Kasige, mwanafunzi kutoka chuo cha Waislamu Morogoro. Nipe naye hapa atajaribu kutuelezea ni jinsi gani kijana anaweza kuparticipate au kijana anaweza kuhusika katika masuala mbalimbali ya siasa. Asante Thomas, uweze kujitambulisha ili watazamaji wa JTV wakujue.
Kwa majina naitwa Thomas Kasigi kama walivyotambulisha kwa mwanzo. Mimi bwana, masuala ya siasa, kwa majina naitwa Thomas Kasigi, nasoma kozi ya BSD Chemistry na Geography.
Wewe unafikiri wakati unaanza masuala ya siasa una kiongozi yeyote au mtu yeyote aliyekuinfluence wewe mpaka ukajiingiza kwenye masuala ya siasa?
Ndiyo, kiongozi yupo ambaye diwani kipindi kile alikuwa anagombea kupitia chama pinzani cha Chadema, alikuwa anaitwa Sosopi. Yeye kwenye zile sera zake akati anaongeongea pale zile sera nini, basi mimi akawa nivutia.
Ndugu Thomas, inaonekana kuwa miaka ya saizi vijana wanaamini sana siasa inapaswa sana wanashiriki sana wazee, lakini wewe ni kijana na ulisubutu. Wewe kama kijana uliwezeje sasa kujiunga lakini pia kushiriki kwenye masuala ya siasa?
Ni kweli, lakini kwa kipindi kile hata ile diwani pale alikuwa anagombea hata ile eneo letu, pia naye alikuwa ni kijana mdogo kwa umri kama miaka 28 hivi. Kwa hiyo nikaenda kugombea, kumbe hata mimi kijana pia na nafasi ya kugombea.
Ni mwanafunzi lakini pia ni kiongozi na mtu ambaye umejihusisha sana kwenye masuala ya siasa. Hivi unawezeje kumeneji muda wako wa masomo lakini pia na muda wako wa kushughulikia wananchi au kwenye masuala ya siasa? Wewe kama kijana unawezeje kumeneji muda wako?
Cut, good. Okay, stand by, action.
Kwa leo, kwa hii level hii ambayo niliyopo sasa hizi, of course mimi ninachofuatia tu ni ratiba yangu, ratiba inasemaje, ratiba ya chuo inasemaje. Of course muda ni mwingi. Kuna muda wa masomo na kuna muda wa siasa. Kwa kama muda wa masomo, muda wa masomo na kwenye masomo, lakini muda wa siasa nafanya kazi za kisiasa zaidi. Kwa hiyo ni ratiba tu.
Asante ndugu mtazamaji wa JTV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kijana na Siasa. Nilikuwa na mgeni wangu hapa Thomas, kijana ambaye anajihusisha na masuala ya siasa, lakini pia usisahau kutufuatilia kwa kipindi kijacho. Namshukuru sana, ulikuwa na director mahususi kabisa, director fundi kameramani ambaye anauweza, mwenye maujuzi makubwa kabisa, ndugu wa kusoma ambaye anapatikana Mumu.